Mimi namtafsiria mkiingereza.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Praise the Lord, the Church of God.
Tunamshukuru tena Mungu kwa kutujalia hiyo neema,
We thank God to give us this grace
kwa kukusanyika tena siku ya leo
to meet again today
kama vile desturi yetu.
as our custom
Si kawaida, lakini neema ya Bwana.
is not normal, but is by the grace of God.
Ingekuwa kawaida mwanadamu atungelikusanyika,
If it was for according to human being, we could not be here.
lakini kama tuko mahali hapa ni neema,
If we are here, it's by the grace.
na kama tunaishi ni kwa neema.
If we are still living, it's by grace.
Kama unalala na kuamka ni kwa neema ya Bwana.
If you wake up and you sleep and wake up, it's by the grace of God.
Kama umeokolewa ni kwa neema ya Bwana.
If you have been saved, it's by the grace of God.
Neema ya Bwana ni kubwa sana ndani ya maisha yetu.
The grace of God is a lot in our life.
Kuna wale walizaliwa kama sisi saini wafu.
For if there is so many who were born like us, but they already died.
Kuna wale walizaliwa nasi lakini ni vilema.
Then with the people were born together, they are lame.
Kuna wale walizaliwa ni mwana asi, wako wanapitia msituasio za ajabu.
There is the people who were born with us, but they are going too many strugglings.
Lakini kama tunaishi ni kwa neema kubwa kutoka kwa Bwana.
But if we are living in the grace of God,
Tunapasha kuwa reconnaissant kwa hili.
we have to be grateful for that.
Basi tunaendelea mahubiri yetu
We continue with our teachings.
yenye theme yetu imesema Mungu wetu ni Mungu wa ajabu,
And the theme says our God is a powerful God.
mwenye nguvu.
He's a powerful.
Kweli Mungu wetu ni wa ajabu.
Yes, our God is powerful.
Kweli Mungu wetu ni mwenye nguvu.
Our God has power.
Huyu baba mayatima ni Mungu wa ajabu.
The Father of orphans is wonderful.
Huyu bwana wa wajane ni Mungu wa ajabu.
The Father, the husband of widows is wonderful.
Kwani mimi nimemwona Mungu sana ndani ya maisha yangu.
Yes, I've seen God in my life.
Kaona kisi nilikomaa kama vile yatima
As I grew up as an orphan,
na wandugu zetu wote kwenye wako,
and our brothers and my relatives where they are,
tukiona sote tuko wasita tukengali wazima,
if we are all alive,
tulikomaa ni kwa neema.
we was grown up by the grace.
Wema wa Mungu ndani ya maisha yetu wapita fahamu,
And the glory of God in our life, it's beyond our understanding.
inapita fahamu ya kinadamu.
It's beyond our understanding.
Lakini juu uelewe ile,
But for you to understand that,
unapasha kuwa mtu wa kiroho.
you have to be spiritual.
Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu ni sharti utembee ndani ya Roho.
If you have the Holy Spirit, you have to work in spirit.
Sababu Roho mwenyewe ni Yesu Kristo.
Because the Holy Spirit himself is Jesus.
Inaandika ndani ya Galatia
In the book of Galatians
5:24-25.
and 5:24 to 25,
Biblia inasema kama unaishi kwa Roho na utembee kwa Roho.
and the Bible says if you live in spirit, you have to walk in spirit.
Wakati tunampokea Kristo hatupashe kubaki watu wa mwili,
And when we receive Jesus, we will suppose not to remain a people of flesh.
ila tumekuwa watu wa Roho.
We become spiritual.
Ni sharti tuingie kinangananga
If we have to enter in deep,
ila tupate kumwelewa huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu gani.
so that we can understand the God we are serving, who He is.
Ni sharti tuingie kinangananga
We have to enter in spiritual.
tuelewe huyu Mungu ni Mungu wa je.
We have to know that God, which is kind of God.
Ndio tunaweza okoka, lakini tunaendelea kubaki maisha ya kawaida
Yes, we can be saved, but we remain normal people
kwa sababu hatujue tulimwamini nani.
because we don't know we believe who we believe.
Tunaweza hata kuhudumu kanisani, lakini hatujue tunamhudumia nani.
We may be serving the church, we don't know whom we are serving.
Lakini nataka kuambia Mungu wetu ni Mungu wa ajabu.
I'm telling you, our God is a mighty God.
Iko au-delà de nos pensées.
He's beyond our understanding.
Iko au-delà ya kila kitu chote tunaona mwa hii dunia.
He's over and beyond everything what we see in this world.
Ni Mungu anayefanya impossible kuwa possible.
He's the God who made things impossible to become possible.
Ni Mungu anayetenda yake mwanadamu hawezi kutenda.
He's the God who do what The people cannot understand.
Mbingu zinamshuhudia,
The God testify him.
mataifa zinamshuhudia,
The nation testify him.
hata yeye mwenyewe anajishuhudia.
Even himself testifies himself.
Anajishuhudia, anasema hakuna ufalme wowote uko juu yake, hakuna.
He testified that there is no a kingdom over his kingdom.
Tukasoma ndani ya Zaburi
And we read the book of Psalm 45.
45, tuliona jinsi Daudi alikuwa akisema,
We saw that how David was saying,
alikuwa akaonyesha ukuu wa Mungu.
he was showing the greatness of God.
Alikuwa akisema kama hata dunia inabadilika,
He was saying even the world may change, nation may change.
hata mataifa zinabadilika. Iko katika Zaburi 46.
In the book of Psalm 46,
Hata mto wa maji unabadilika.
even the world may change.
Mungu wetu ni Mungu wa ajabu,
God never change.
msaada wetu wa karibu sana wakati wa mateso.
The closest helper when we are struggling.
Mungu wetu ni wa ajabu sana, ila tunapasha kumwamini, na ukimwamini huyu Mungu wa ajabu hakuna kitu kinaweza kuogopesha.
Our God is wonderful. We have to believe in Him. If you believe in Him, nothing will fear you.
Hapana. Ndio Daudi alikuwa akisema Mungu ni kimbilio letu na nguvu yetu,
God is our rescue and our strength.
msaada aliye karibu sana wakati wa mateso.
The helper, the rescue, closest rescue when we are struggling.
Siye mateso gani uko napitiamo?
I don't know what kind of struggling you are going through.
Tazamie Kristo, pana kutazamia wanadamu.
Look at Christ. Don't look at people.
Wanadamu watakusaidia na watakudesevua.
And the people may help you and may end up deceiving you.
Tazamie Kristo.
Look at Christ.
Sema Daudi anasema, aseme msaada wetu wa karibu sana wakati wa mateso.
And David said, our closest helper when we are struggling.
Na akasema kwa hivyo hatutaogopa.
He said, that's why we will not fear.
Daudi alijua grandeur ya Bwana ndani ya maisha yetu yake.
Good, David knew the greatness of God in our life.
Ndio maana alisema kwa hiyo hataogopa.
That's why he said, I will not fear anything.
Hata apitapo ndani ya shida,
Even though you go through struggling, he will not fear.
alisema hataogopa. Hata nchi ikibadilika,
The country may change.
hata milima ikiharibishwa,
The mountain may be destroyed.
moyoni mwa bahari,
In the sea,
hata maji yao yakinguruma,
even water may shaken.
anasema hataogopa.
I say will not fear.
Hata ulimwengu ubadilikapo,
Even the world may change.
hata tunaishi nyakati za mwisho
Even we live last days.
yenye kanisa dunia imekuwa mkanisa, kanisa imekuwa mdunia,
The world is in the church and the church is in the world.
yenye wa government inapenda iongoze kanisa,
Where the government wants to lead the church.
yenye wanadamu wanaona vitu vya Mungu vinakuwa kama vile poubelle.
Where the people of God will take the work of God as garbage.
Kwa kweli yule anayemjua Mungu hataogopa.
I know whoever doesn't fear, who fear God will not fear anything.
Ndio maana manabii wanatuogopesha sana,
That's why a prophet, they scare us.
surtout wanabii wa uongo.
Mostly the bad prophet, false prophet.
Unakuya mkanisa, unaenda kumaombi, lakini haujue grandeur ya Mungu ndani ya maisha yako.
You come to church, but you don't know the greatness of God in your life.
Wanakuonesha kama maisha yako iko na vita, wanakuonesha kama maisha yako hakuna kinaweza fanya,
They show you that your life has a problem. You can't do anything in your life.
na watakwambia next week utakufa.
And they're going to tell you next week you're going to die.
Kisha na wanakwambia juu usikufe ulipe makuta.
And they're going to tell you so that you may not die, you have to pay money.
Lakini kwa sababu ujue combien de fois Mungu wetu ko grand.
Because you don't know the graces of God.
Ndiyo adui anatupangia usiku na mchana.
Yes, the enemy is fighting us.
Acha nikwambie, wachawi hawalale juu ya taifa la Bwana.
Let me tell you, the witchcraft, they don't sleep because of people of God.
Wachawi wa mjamaa yako walale juu ya jina
The witchcraft don't sleep because of your family.
Mareklamasio za kijamaa zilale juu yako,
There is a claim in the coming from your family.
haziwezi kulala.
They are not sleeping.
Acha nikwambie, uache wakuwe busy.
Let me tell you, tell them to let them to be busy.
Acha waadui zako wakuwe busy juu yako,
Let your enemy to be busy,
lakini wewe uangalie Mungu wako.
but you trust your God.
Hata wanakutegea mitego yaje,
They, even though they put whatever traps,
hata wanataka kuharibishwe,
they may want to destroy you,
wewe uangalie grandeur ya Mungu ndani ya maisha yako.
but look at the greatness of God in your life.
Notre Dieu est au-delà de tout.
He's over beyond everything.
Hakuna vita inaweza kupata kama Kristo akukubali.
There is no battle will touch you if the Jesus allows.
Utasikia tu mavita ziko zinatoka mbali,
You will listen, fight come, battle come very far.
kama vile huko hapa iko Anderson Highway,
You may be here at Anderson Highway.
uko nasikia masasi yako ataka kukupiga iko downtown.
You may, like the bullet is want to kill you come from downtown.
Acha niwaulize, kama uko hapa ku Anderson Highway
Let me ask you, if you are here at Anderson Highway
na mtu kwa kutafuta kukuua iko napigia masasi downtown, eske hautaisikia?
and someone who wants to kill you is in downtown, could not you listen it?
Eske hautasikia ile masasi?
Are you not going to listen that?
Nadhani sote tushaishi vita, mimi na nitaisikia.
I know you're going to hear it.
Njoo vile maadui zetu wanakuwaka busy.
This is how our enemy are busy.
Utaisikia vita vinakuinukia, utavisikia masikio yako.
You're going to even hear it.
Kila acha nikwambia vitakufanya kitu.
Let me tell you, they're not going to touch you.
Ile masasi iko nalia downtown haitakufanya kitu wewe uko hapa Regent.
The bullet you hear in downtown will not touch you.
Wanaweza hata kukuendea kuwafumu.
They may go to witchcraft.
Mie jana nilipata audio mavi ilikuwa shoka.
Yesterday I received audio was very, it troubled me.
Akose ilikuwa Mungu anapenda niendelee hii maneno niko na ubiri, niendelee kuihubiri sana na mimi mwenyewe niamini.
And maybe God wants me to preach, and so that I continue to preach what I'm preaching here.
Na kuondoa uoga.
And to remove fear.
Acha nikwambie, hata adui ya kuinukiapo,
Let me tell you, even the enemy will stand.
tia Kristo mbele zako.
Put Christ in front of you.
Tia Kristo mbele ya vita zako.
Put Christ in front of your battle.
Wewe ni prince.
You are the prince.
Wewe uko princess wa royaume ya Mungu.
You are the princess in the kingdom of God.
Ndio maana nataka nikwambie usiogope na kitu.
That's why I want to tell you, don't fear anything.
Ndio utagonjwa, utasikia maumivu.
You're going to get sick and feel bad.
Ile maumivu itakuwa kama ile masasi uko nasikilia downtown.
And that what you fear, it's like the bullet you hear from downtown.
Kufa hautakufa.
Dying, you are not to die. You are not going to die.
Acha huyo Mungu wa ajabu avisite maisha yako siku ya leo.
Let God visit your life today.
Acha huyo Mungu wa ajabu akuponya, akutendee miujiza.
Let God heal you and do miracle for you.
Mungu tunayemwamini si Mungu wa kawaida.
The God we are believing is not a normal God.
Hatutaendelea kuishi maisha ya kawaida, hapana.
We are not going to continue to live a normal life.
Ni sharti tuishi maisha ya au-delà ya ile mwanadamu anakwaziaka.
We want to live beyond what people think.
Kwa sababu ule tunayemwamini si wa kawaida.
Because what we believe in is the God is not is supernatural.
Daudi alimjua Mungu sana.
David knew God deeply.
Ndio maana Mungu anajivunia Daudi sana.
That's why God is proud of him.
Tulisoma hata katika mafundisho ya Biblia tukaona jinsi generation ya Daudi ilibarikiwa generation en generation.
And we read in the Bible, when in the Bible study, we see how David's generation were blessed.
Ni kwa sababu alimpenda Kristo.
Because he loved Christ.
Ukimpenda mtu utapenda Kumjua sana.
If you love God, you like to know Him deep.
Ukitaka kumchumbia mtu utapenda umjue ule mtu ni wa yeye, ametoka wapi, anakuwaka aina anapendaka nini.
If you want to love someone, you're going to know him and the way he's coming from.
Na wakati tunapomkubali Kristo ni sharti tupende sana kumjua Kristo.
When we accept Jesus and we have to accept, we have to know him deeply.
Ni sharti tupende sana kujua mitumikio yake
You have to know deeply how he works.
wa Kristo.
Christian,
Kwa nini tunaendelea kuishi maisha ya kawaida?
why we are living a normal life?
Tunaishi kawaida kwa nini?
Why we are living normal life?
Ni kwa sababu Mungu wetu tunamwona Mungu wa kawaida.
Because the God we are taking him for normal.
Juu uone ukuu wa Mungu ni sharti kuwe na imani.
If we want to know God, you have to have faith.
Ni sharti kuwe na ile imani anasema ya kuhamisha milima.
The faith that can destroy mountains.
Kwa nini tunaendelea kuishi maisha ya limitation?
Why are we living life of limitation?
Na tunamwamini Kristo.
And we believe Christ.
Alisema ishara na miujiza zitafuatana nasi.
And he said that blessing will follow us.
Huyu Kristo tunayemwamini si wa kawaida.
The Christ we believe in is supernatural.
Acha tusome Biblia.
Let's read the Bible.
Tusome ndani ya Isaya
Let's read in the book of Isaiah, chapter 9,
9:6.
6, 9, 6.
Hapa Isaya alikuwa akitabiri juu ya kuja kwa Kristo.
Isaiah was prophesying about the coming of Christ.
Huyu Kristo tunayemtumikia,
The Christ we are serving,
huyu Kristo tuliyemkubali,
the Christ we believe in,
huyu Kristo mwenye umesakrifia maisha yako yote
the Christ that you sacrifice all your life in Him,
ndani mwake, yenye wa vijana wengine wako wanafanya vitu vya dunia, wanaenjoy mkidunia,
where other young people are enjoying things from this world.
lakini sikia huyo Kristo ni nani tuliyemwamini.
But you have to know Christ we believe in, who He is.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na utawala utakuwa juu ya bega lake, na jina lake litwaita Mwenye Ajabu, Mwenye Shauri, Mungu Mwenye Uwezo, Baba ya Milele, Mkubwa wa Salama. Kuongezwa kwa utawala wake na salama hakutakuwa na mwisho, juu ya kiti cha ufalme cha Daudi na juu ya ufalme wake, kuusimamisha na kutengeneza kwa hukumu na haki na kwa haki tangu sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Na hapa wanasema wivu wa Bwana wa majeshi utafanya maneno haya. Amen.
Amen.
Biko wanatuonesha huyu Kristo tunayemwamini ni nani.
They are showing us the Christ we believe in, who He is.
Huyu alikuwa na tabiri
The prophet was prophesying and he passed.
na akapita na hakuona kuzaliwa kwa Kristo.
And he never see the birth of Jesus.
What about us? Sio tunaishi mwa hii generation ya Kristo.
What about us? We are living in this generation of Christ.
We have him in us.
Tuko naye ndani mwetu.
Kwa sababu yeye mwenyewe ndiyo Roho.
Because he is the Spirit.
Ni sharti tumuishi na tuone ishara na miujiza ndani ya maisha yetu.
We have to live with him and experience the miracle in our life.
Ukitaka kuona miujiza ni sharti uingie mlevel wengine ya kiroho.
If you want to see miracle, you want to enter in another dimension.
Sio Wakristo sie tunakuwa haya.
I don't know how Christian, how we are.
Tunapotezaka hope kidogo tu na tunakuta tunapotea kabisa.
In small stuff, we lose hope and for nothing.
Ndiyo ni kawaida mwanadamu.
Yes, it's normal for a human being.
Hata nakumbuka Petro Mbatizaji,
I remember
Yohana Mbatizaji,
John the Baptist,
wakati walipotaka kumtoa, kumuua,
when before they wanted to kill him,
yeye mwenyewe akaambia watu waende uliza Yesu, aseme Yesu, wewe ndio Yesu.
and he sent the people, disciples, to ask Jesus if he's the one.
Hata alikuwa anafika hatua ya nguvu akuyua afanye nini.
He reached a moment where he doesn't know what to do.
Imagine mtu mwenye yeye ndio alikuwa wa kwanza kutabiri kama Kristo ndio Masia, mtoto wa Mungu, Mungu mwenyewe. Yeye ndio alikuwa wa kwanza kutabiri vile.
Imagine he was the first person to say that this is the Messiah, follow him.
Lakini wakati alifikia hatua ngumu, akatupa espoir, akazania kose, akachanganyikiwa.
And he reached a moment and he lose hope and he was confused.
Yohana naye alikuwa mtu wa miujiza.
And John the Baptist was also a person of wonders and miracles.
Hakukuwaka mtu wa kawaida.
He was not a normal person.
Kifula sisi wengine.
What about us?
Acha nikwambie, wakati uko unapitia situation, angalia grandeur ya Bwana maishani mwako,
Let me tell you, when you are going through many struggles, look at the greatness of God.
na Mungu atakutendea miujiza.
And God will do miracle for you.
Angalia problemu yako, uitie chini ya uwezo wa Bwana.
Put your problem and under the power of God.
Mungu anatujua na mema kwetu atayatenda,
God knows us. And He will do so many things.
ila anapenda tu tumwamini.
And He wants us to trust Him.
Na kama imani yetu ni ndogo, tujitahidi tena kuongeza imani yetu.
If our faith is small, He wants us to increase it.
Wakati wa shida ndio wanaona imani ya mtu iko hai.
And when someone has a problem, that's a moment you're going to see his faith.
Wakati imani uko nayo, nataka nikuimbie imani sio kwa ya kawaida.
I want to create and help you to encourage you to have a supernatural faith.
Ya kukuwa na wakati uko na probleme, tia Mungu kwanza.
And when you have a problem, put God first.
Yeye ndio rafiki wetu wa karibu.
He's a good a friend, a closest friend.
Ukampatia probleme yako, atakwambia cha kufanya cha kupata solution.
If he gives you a problem, he will give him your problem, he's going to give you a solution.
Kuna wakati yenye hata tunakosa solution mikono ya wanadamu.
And there is a moment we lose, we don't get a solution before man.
Wakati unapojikuta mwa ile situation, atazamia Kristo.
When you find yourself in such a situation, look at Jesus.
Usitupe imani, hapana.
Don't lose hope, no.
Usitupe imani ndani ya huyu Mungu unayemtumikia.
Don't lose hope in God you are serving.
Acha tusome habari za Daudi
Let's read the story of David in the book of 1 Samuel
ndani ya 1 Samuel 35 à 45.
35 to 45.
Utusomee
1 Samuel chapter
1 Samuel
which chapter?
35, 1 Samuel 17, 35 à 45.
Okay. 17, 35, 35 to 30 to 45. Let me read in Swahili here. In Jesus' name. Mimi ninamfuata na kumushambulia, nikimwokoa mwana kondoo toka katika kinywa chake. Kama simba au dubu akinishambulia, mimi ninamshika ndevu zake, nikimwangusha na kumuua. Mimi mtumishi wako nimekwisha kuua simba mengi na dubu wengi. Sasa hata yule Mfilistini mpagani ambaye amewatukana waaskari wa Mungu mwenye uzima atakuwa kama wao. Yawe ambaye ameniokoa toka katika makucha ya simba na dubu ataniokoa kutoka kwa Mfilistini huyu. Saulo akamwambia, Kwenda naye Yawe akuwe pamoja nawe. Saulo akamuvalisha Daudi nguo zake za kivita, akamuvalisha kofia yake ya shaba juu ya kichwa na koti lake la kifua. Daudi akajifunga upande wa Saulo, akajaribu kutembea, lakini akashindwa, kwa sababu hakuzoea nguo kama hizo. Akamwambia Saulo, siwezi kwenda katika vita nikiwa nimevaa nguo hizi, maana mimi sijazizoea. Kwa hiyo akazivua. Daudi akatwaa fimbo yake katika mkono, akajichagulia mawe matano mazuri kutoka kwenye kijito, akayatia katika mfuko wake wa mchungaji. Mjeledi wake ulikuwa tayari katika mikono wake, akaanza kumwendea Goliathi Mfilistini. Endeleshe. Amen.
Nikizani sisi wote tunajua historia
I know all of us, we know that story.
ya Daudi pamoja na Goliati.
David with Goliath.
Daudi alikuwa mtoto wa mwisho wa kwao
David was the last born,
na alikuwa anadharauliwa sana.
and the people neglect him.
Hakuna mwenye alikuwa anajua neema
People didn't know the grace
na ishara za Mungu ndani ya maisha yake.
and the wonders in his life.
Acha nikwambie, uko na neema kubwa ndani ya maisha yako.
Let me tell you, you have a grace in your life.
Hauko mtu wa kawaida.
You are not a normal person.
Problema uko nayo, haujue neema ya Bwana ndani ya maisha yako.
The problem you have, you don't know the grace in your life.
Hatujue neema ya Bwana ndani ya maisha yetu.
You don't know the grace, we don't know the grace in our life.
Ndio maana tunaacha mateso na masumbuko yatusumbue.
That's why we live the struggling continue in our life.
Hatujue grace yenye tuko nayo.
We don't know the grace that we have.
Ndio maana tunaendelea kuishi maisha ya limitation.
That's why we continue to live a limitations life.
Haujue étoile ya Bwana yuko nayo ndani ya maisha yako.
You don't know the star in your life.
Na kuombea siku ya leo étoile yako iangaze.
I'm praying for you, your stars will have to shine.
Na kuombea siku ya leo uondoke ndani ya vifungo uko navyo.
I pray for you, you get out from all the yokes of your family.
Na kuombea siku ya leo renouveler intelligence yako.
I pray for you to renew your mind.
Mtu wa Mungu si mtu wa kawaida.
The man of God is not a normal person.
Mtu wa Mungu si mtu wa kuona na vitu kawaida, hapana.
The servant of God is not somebody who sees things differently.
Ni sharti uone vitu au-delà ya pasia wanadamu wengine.
You have to see things beyond understanding of other people.
Daudi alikuwa mtoto wa kudharauliwa sana kwao.
David was a child that was neglected in his family.
Hata kwenda hapa kwa kuvita walimtumaka tu satu mtoto mdogo kwao.
And even at the war, they sent him as a young person.
Hawakumutumaka kama askari.
They didn't send him as a soldier.
Hawakumutumaka kama askari kama vile walituma kaka zao.
And they didn't send him as a soldier as his brothers.
Wewe ni askari wa Kristo.
You are the soldier of Christ.
Mungu yuko anatafuta ni wanani watakaosimama wakati za mwisho.
God is looking at people who are going to stand at the last days.
Mungu yuko anatafuta ni wanani wale atakaotumia juu ya taifa lake.
God is looking at people who is going to serve at the last days.
Are you the one? Eske Philadelphia wewe uko mmoja wao?
Philadelphia, are you the one?
Kini tutoke ndani ya limitation.
We have to get out from limitations so God may use us.
Juu Mungu atutumie. You need to accept it.
Unapaswa kuitika.
Roho Mtakatifu haita Kusaidia kukubali.
The Holy Spirit will not push you to accept it.
Usikubali neema iko ndani mwako ikufe vile.
Don't allow the grace in you to die.
Acha neema yako ipate kuangaza na ulimwengu kuone.
And let the grace of God to shine and the world see you.
Mungu atufungue neema yetu ionekane juu ya mataifa.
God is open us our grace will have to be seen with all the nations.
Mtu mwenye anamjua Mungu
And whoever know God,
afanyake vitu vya kawaida, hapana.
he never see, do things ordinary.
Hata katika uimbaji wako, acha nyimbo zako ziwe supernatural.
Even in your singing, let your song be supernatural.
Daudi alikuwa wakati anaimba mapepo zinakimbia.
David was singing and demon was fleeing.
Jana nilikuwa nafuata maajabu.
Yesterday I was watching Majabu.
Kuko mtoto alinigusa.
There is a child who touched me.
Alisema ninakuya imba juu niganye maâmes.
And he said, I came here to sing so I can win souls.
Watu hawapendi tena kugagner maâmes ku Kristo.
People don't want to win souls to Christ.
Watu walishabakoa mavyutu, manini, mavyu, vyu, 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 vyu in your view.
And people just there, view, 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 even those who get saved.
Nani waliokoka? Manyimbo za wokovu za gospel zitakuwa za ajabu.
And the songs are very special.
Watu eske kuimba kwako, wakati unapoimba deliverance zinafanyikaka.
When you are singing, really, can we see deliverance happen?
Eske wakati unapoimba kiti cha enzi kinatingizikaka?
Really, when you sing, the heaven may be shaken.
Daudi alikuwa wakati iko naimba
David, when he was singing,
mapepo zinakimbia.
demons goes away.
Hata wakati kuna wakati yenye Sauli alisumbuka na mapepo.
And when Saul was troubled with demons,
Ye Bwana, tutoke ndani ya distraction.
brothers and sisters, let's stop distraction.
Acha karama iko ndani mwako ifanye kazi.
Let the gift in you to work.
Hapana tu Philadelphia, ifanye kazi popote uendapo.
Not in only in Philadelphia, but wherever you go.
Pana kujinéglige.
Don't neglect yourself.
Ndani mwako muna nguvu za uponyaji.
In you there is a power of healing.
Ndani mwako muna karama ya unabii.
In you there is a power of a prophecy.
Ndani mwako muna karama ya uimbaji.
In you there is a power and there is a gift of singing.
Kile unailalia
But you are sleeping on it because you don't know who you are.
kwa sababu ujua wewe ni nani. Daudi alikuwa akiimba hapa,
David was singing,
mapepo zinakimbia.
demon goes away
Ni mtu mwenye alibakia sana sana ndani ya presence ya Mungu.
because he stayed in the presence of God.
Bali alikuwa anaenda, alikuwa anapenda kumjua sana Mungu.
And David wanted to know really deeply God.
Wakati wa kakake walikuwa huko mavita, yuko madistraction.
When his brothers were in destruction,
Daudi alipenda kumjua Mungu sana.
David wanted to know God in deep.
Nataka kukuumbia nguvu mpya.
I want to create a new strength in you.
Mungu atupake tena mafuta mapya.
May God anointing us with His fresh oil.
Wakati tunapohubiri ishara na miujiza zifanyike.
When we preach, wonders and miracles happen.
Sema ishara na miujiza zitafuatana nasi.
Wonders and miracles will follow us.
Sasa kwa nini tunaweza baki watumishi wa kawaida?
Why we have to stay the normal servant?
Dimanche tunaamka, tunanawa, tunakuya kanisani. Lundi samedi kawaida.
Sunday we wake up, we come to church, everything normal.
Hapana.
Yeah, no, yes, no, no.
Tunapasha anza endelea Ukristo wetu au-delà ya yenye tunawaziaka.
We have to take our Christianity all beyond what we think.
Imagine Daudi mwalikuwaka mchunga makondoo mpori.
Remember, David was only a servant, a shepherd in the bush.
Kumbe mwa ile pori njo alikuwa anapata manyimbo zeziko au-delà za supernatural.
In that wilderness, he was getting songs, supernatural songs,
Njo I spend more time Mungu.
because he spent more time with God.
I spend more time ndani ya presence ya Bwana.
He spent more time in God's presence.
Alikuwa akipata manyimbo zenye ziko supernatural.
He was getting Supernatural song.
Hata wakati alipokuwa akiimbia Saul,
When he was singing to Saul,
kwanza nalipata hiyo neema aye mtoto mwenye iko kama wapi mupori mpaka akienda jikuta yeye jiko naimbia mfalme nyimbo juu mfalme apate deliverance.
what kind of grace the person who was a shepherd in the bush and find himself in the palace starting singing to the king.
Abakukutana naka hapa na Daudi tu siku ya Goliath, wako washakutana na mafere zengine.
They didn't meet here with Goliath, but they supposed maybe meeting to other affairs.
Acha Mungu akueleve Mkristo.
May God promote you, Christ.
L'elevation
The promotion,
ninatoka kwa Mungu, haiwezi kutoka kwa mwanadamu.
it comes from God. It will not come from human being.
Ndio maana wakati uko nafanya vitu, hapana kumtumainia mwanadamu, hapana,
When you are doing things, don't trust in human being.
umtazamie Kristo.
Look at Christ.
Na wakati ilipofika wakati yenye Daudi alifika mubatae,
When David found him in the battle,
akamkumbuka huyu Mungu aliyemfikisha kwa Sauli kupiga miziki.
he remembered the God who brought him to Saul to play music.
Akamkumbuka huyu Mungu mwenye alimsaidiaka wakati yenye hii nyama kama naita nilitafutaka kuua makondoo zake.
And he remembered the victory that he had when he killed a wild animal.
Akakisikia ndani ya roho yake mbaya sana.
He felt bad in his heart.
Yesu. Kumbi kama unataka presence ya Mungu unapasha kuwa kwanza na zeli.
And if you want the presence of God in you, you need a certain zeal.
Tunapasha kuwa nasikilia kazi ya Mungu huruma.
You have to care about the work of God.
Tunapasha kuwa tunasikilia watumishi wa Bwana huruma.
You need to care and feel sorry for servant of God.
Tunapasha kuwa tunafikiria mafamilia zetu huruma.
We have to care and feel sorry for our families.
Kitu ya kwanza Daudi alisikia huruma,
The first thing that pushed David to have sorry,
na ile huruma ikamletea kasirani.
and that sorry made him to feel very, very sad.
Sema, kwa nini huyu Mungu mwenye alinifanyizia vitu, huyu mtu ingawaje ni mrefu wa yeye, ingawaje wanasema ni wa yeye, kwa nini huyu mtu kuna mtukana huyu Mungu?
No matter this person is tall, no matter who he is, why he is assaulting my God?
Daudi akisema, ingawaje niko mdogo, ninamjua Mungu ninayemtumainia.
Even though I'm still young, but I trust my God and I believe in him.
Ingawaje sina entraînement ya kisoda, ninajua huyu Mungu ninayekuwa naye siku zote za maisha yangu ndani ya pori.
Even though I didn't go to a training, soldier training, but I had some basic training in the wilderness.
Simama imara Mkristo.
Stand firm, a Christian.
Safari ni ndefu.
The journey is still long.
Bwana anataka kututumia,
God wants to use us, but we are not ready.
lakini hatuko tayari. Kwa sababu ndani mwetu hatusikie kwanza ile zele ya kumtumikia.
Because in us we don't feel that zeal to serve him.
Hatujisikie ile moto ya kumtumikia.
We don't feel the fire to serve him.
Naye atatuacha tukue tu wa kawaida.
And he will let us to be just be a normal, normal people.
Lakini turenew mind zetu.
But we have to renew our mind.
Tuanze ona au-delà ya de nos pensées.
We have to see beyond our understanding.
Daudi aliingianga muhali zingine za kiroho.
And David entered deeply spiritually.
Alishikana, maana siku alisema kama ni kukufa nikufe, lakini najua Mungu ninayemtumikia.
And that day he said, die, I can die, but I want to know the God I'm serving.
Kitu kingine yenye Daudi alikuwa nayo,
And the other thing that David had,
Daudi alikuwa na arme yenye alikuwa anajaminia, hii arme itanifikisha mahali kwenye napenda nifike.
he had a weapon. The weapon that I have will help me to reach where I want to reach.
Imani yako na njoo arme yako.
Your faith is your weapon.
Karama uko nayo na njoo arme yako.
The gift you have is your weapon.
Maombi yenye uko nayo na njoo arme yako.
The prayer you have is your weapon.
Wandugu, tujitahidi sana.
Brothers and sisters, we have to do our best.
Ile kidogo alikuwa nayo na njoo yenyewe ilimpatia ushindi.
The small he had, it was the one he gave him Give her victory, him victory.
Wakati uko nawaza kazi ya Mungu,
When you are thinking about the work of God,
wakati uko nawaza kufanya kitu,
when you are planning to do something,
wakati yenye uko nawaza kufanya kitu yote na wanadamu,
when you are planning to do things beyond the human understanding,
ujiatande na madécouragement za wanadamu.
you wait for therefore human discouragement.
Yes, wanadamu watakudécourager.
Yes, human will discourage you.
Imagine na wakaka zake wakamdécourager.
Imagine his brother discouraged him.
Saulo yeye mwenyewe akamdécourager.
And even Saul discouraged him.
Watu wakamdharau.
And people neglect him.
Mungu anatumikishaka kwa vile vilivyodharauliwa kwa macho ya wanadamu.
God usually uses people that other people neglect.
Watu walimdécourager wakamwona ni bure.
People discourage him, they saw him not like nothing.
Imagine ba nyumba yake kwanza ndio walianzaka.
Imagine that he people in his family started that.
Hapana Goliath, ba nyumba yake kwanza ndio walianza kumdécourager.
Not Goliath, but his family.
Siwe projet gani uko nayo juu ya Mungu?
I don't know the project you have for the work of God.
Okay, tuache ya Mungu. Siwe projet gani uko nayo juu ya elevation ya maisha yako?
I don't know what kind of project you have for the elevation of your family.
Watu watakudécourager.
People will discourage you, but you have to look forward.
Lakini wewe uangalie yale uko nataka. Wewe uangalie yale yenye uko napanga na ufikishe mpaka mwisho.
Look what you are doing until the end.
Daudi walimdécourager.
David discouraged him,
Kila alijua Mungu mwenye kuna mtumikia.
but he knew God he was serving.
Alikuwa reconnaissant.
He was grateful.
Kitu kingine reconnaissance.
And the other thing, you have to be grateful.
Kukuwa reconnaissant na yale Mungu aliyekufanyizia.
Be grateful for what God has done for you.
Hauwezi ona ukuu wa Mungu kama hauko reconnaissant, hauwezi.
You can't see the mighty hand of God if you are not grateful.
Daudi alijua ukuu wa Mungu.
David knew the greatness of God.
Alikuwa reconnaissant.
He was grateful.
Alijua mahali Mungu alipomtoa.
He knew where God took him from.
Kama ujue mahali Mungu alikutoa na kwenye uko naenda utapajua, hapana.
If you don't know where God take you from, you will not even know where you are going.
Ndio maana alisema wakati nilipopita ndani ya hivi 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 nilimuona Bwana.
That's why he said, when I was passing through this, I saw the hand of God.
Mungu ashatufanyia mengi sana.
God has done a lot.
Kini kitu kidogo tu inachezesha imani yetu, kidogo tu hivi.
But just one small stuff shake our faith.
Na mbingu sama zinatushangalaga.
Even the heaven, they are surprised.
Iko sana wa malaika mbinguni sama wanatucheka.
And even the angel in the heaven, they are surprised.
Sema haiko huyu ndio Mungu alimtoshaka kule.
It's not the person that God took from there.
Haiko huyu ndio Mungu alimtoshaka ndani ya mauti.
It's not that person that God took him from death.
Sasa jua nini akikosa $100 na tena sahau Mungu ni nani?
And why, if he doesn't get the $100 and now he forgot God?
Tukue wa reconnaissant na Mungu.
We have to be grateful to God.
Tukikuwa wa reconnaissant tutarenew our mind na tutaona au-delà de nos pensées.
If we are grateful, we're going to see beyond our understanding.
Daudi alikuwa reconnaissant mbele za Mungu.
David was grateful before God.
Na nikaona kweli hiyo niko nafanya Mungu atanisaidia, nitaweza hivi vita iko mbele yangu.
And he said that everything that I see, God will fight for me.
Kitu yengine yenye inatuangushaka sie wa Kristo,
And the other thing that make for us as Christian,
yeye inatumaka hatufikie kwenye Mungu anapenda tufikie,
that allow us to do not reach where want God us to reach, it's fear.
ni boga. Boga ndio inatumaka tufanye yale Mungu anapenda tufanye.
Fear is what that stop us to reach where God wants us to be.
Daudi anasema hata vikuwae mimi sitaogopa na kitu kwa sababu ninamjua Mungu wangu.
And David said, whatever will happen, I will stick on my God.
Daudi ya kumuona nikizani mu akili yake alionaka ka Goliath kadogo Sana.
In his mind, he saw Goliath as small.
Uoga unatumaka hatuendelee sana ndani ya maisha yetu.
Fear stop us, and that's why we don't succeed in our life.
Ukitaka uendelee unapasha kusacrifier.
If you want to succeed in your life, you have to sacrifice it.
Kama usacrifier quelque chose, iko nguvu sana uendelee.
If you don't sacrifice something, you can't go forward.
Unapasha sacrifier quelque chose.
You have to sacrifice something.
Daudi aliona kama ni kufa ni kufa, decision.
David said to die, if I die, is a decision.
Inapasha kwa Wakristo, unapasha jitahidi toshe uoga.
And the Christian, we have to remove fear.
Uoga iko arme kubwa shetani iko na utilize ndani ya maisha yetu.
Fear is something the enemy is using in our life.
Hapana kumwogopa mwanadamu.
Don't fear anybody.
Hapana kuogopa shida na matatizo uko naona.
Don't fear the struggle you are seeing.
Ogopa tu Mungu.
Fear God.
Kama unataka uendelee mbele,
If you want to go forward,
ogopa Mungu, usimwogope mwanadamu.
don't fear God, don't fear people, don't fear people, don't fear God, but don't fear people, but fear God.
Don't fear people. Uangalie problemu yako kwa kidogo sana mbele za Bwana.
Just look your problem as very small.
Siyo relation yako na Mungu ni ya yeye.
I don't know your relation with God.
Boroka inatumaka maisha yetu yanakuwa bloqué, tunabakia mu limitation.
And the fear allow our life to be in limitation.
Par exemple, tuseme uko na akili, unapenda, unajisikia ndani mwako unaweza soma mpaka unakuwa docteur.
And in your life, you feel like you can even study until you become a doctor.
Usiogope situation unaweza pita ndani.
Don't fear the situation you may go through, going through.
Lakini uko na bogo nasema nikasoma ndakuwa maskini, nikisoma ndadepense pesa mingi, nikasoma kule mbele sitapata kazi.
But
Me auye kama pale cho kwenye Mungu anataka kubarikia.
when you want to study, you fear, you say, if I study, I'm going to be poor, I'm going to spend more money. But you don't know that's the place where God wants to bless
Kama Mungu anataka kutumia nishe tutoshe uoga.
you. When God wants to use you, you have to take out the fear.
Uoga inatulimite sana sana.
The fear limits us a lot.
Tuko nakimbia maopportunité juu ya boga.
We are running away from opportunities because of fear.
Tuko tunakimbia maelevation juu ya boga.
We are running out of elevation because of fear.
Iko arme kubwa shetani iko na utilize juu ya kulimite maisha ya Wakristo.
That's the weapon the enemy is using to limit our life.
Tumuogope tu Mungu.
We have to fear God.
Tuone grandeur ya Bwana ndani ya maisha yetu.
We have to see the greatness of God in our life.
Maplace huko nazo acha uzifikishe mwisho.
The plan you have, go until the end.
Sao Mungu wetu hajawahi shindwa.
Because our God never fails.
Hatupashe kuendelea kuishi maisha ya kawaida.
We can't continue to live a normal life.
Acha Mungu atukumbuke.
May God remember us.
Acha Mungu amkumbuke huyu baba na mama mwenye kona nifuata.
May God remember the mom and dad you are following me.
Ingawaje tuko Bulaya, tunaweza kuwa Bulaya lakini tunawakia maisha ya kawaida
Even though we are in Canada, but life we are living is just normal.
yenye wazungu wanaitaka land of opportunities.
That here they call it is a land of opportunities.
Mungu atusaidie na zile maopportunity na sisi tuzifikie.
And let God help us to touch those opportunities.
Basi Mungu awabariki sana.
May God bless you a lot.
Amen.
Amen. Unasema nini kwa mhubiri wetu? Mungu amubariki, amujaze sana. Amen. Mimi nadhani tumesikia, hatuna budi ya kucomment. Kila mtu amepata yake, na mie nimepata yangu. Amen. Na wewe umepata yako. Haleluya.
Basi tunafika muda mzuri kumkaribisha Papa Rene kwa matangazo. Karibu Papa Rene kwa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.